Rapper Izzo Bizness ambaye kwa sasa anaishi nchini Marekani ameweka wazi kwamba mpenzi wake anayeishi naye huko ameshika ujauzito mwingine. Kwa hiyo wanatarajia mtoto wa pili. So ameshare picha hizi kwenye page yake ya Instagram hapa, alafu kaandika God is great. Thank you my love. I love you. Ameweka pia emoji za love hapa kwenye comments. Watu wengi wamekuja kumpongeza hapa. Nimeona Lamata ameandika my familia. Malaika ameandika matokeo tumeyaona baba. Mashabiki nao wengi sana hapa. Rayvanny ameandika business. Jinako ameandika haipingwi. Mwaisa Mtumbadi naye kapita hapa kaandika farm. So ni watu wengi sana wamepita hapa kumpongeza Izzo baada ya kushare taarifa hii ya mpenzi wake kushika ujauzito mwingine. So ameweka picha nyingi kiukweli hapa ambazo amezipiga maeneo tofauti tofauti zikionyesha tumbo la mwanamke wake. Kwa hiyo ndio hivyo, baraka zinaongezeka juu ya baraka kwa sababu mtoto ni jambo la heri. Na Izzo Bizness sasa hivi ni kama kwa kiasi kikubwa maisha yake hapo Marekani. Ni miezi imekatika tangu aondoke hapa Tanzania kuelekea huko. Kwa hiyo anaishi huko na mwanamke wake. Lakini pia muziki umekuwa unaendelea, though sio kwa nguvu kubwa sana kama ambavyo alikuwa hapa Tanzania. Mara ya mwisho nakumbuka ametoa ngoma yake ni mwaka jana tu mwishoni tarehe 25 ya mwezi wa 12 kwenye siku ya birthday yake aliachia mwendelezo wa Mr Christmas. Amewashirikisha marapa wengi sana humo ndani. Kwa hiyo ni miongoni mwa ngoma ambazo zimefunga mwaka vizuri kabisa wa 2023. So hongera sana kwake kiukweli kwa kuweza kubahatika kumpatia ujauzito mwanamke wake mwingine na kuingia katika hatua hii ya kutarajia kupata mtoto wa pili. Au vipi? Pongezi zimekuwa nyingi sana. Ukitaka kuona picha zaidi na hizo comments, nenda kwenye page ya kwake Izzo Bizness uone namna ambavyo watu wengi wamefurahi kiukweli kuona familia inazidi kuongezeka, watoto wakiongezeka familia ndio inakuwa, au sio bwana? So hata siku wanavyorudi Tanzania huku nadhani mambo kidogo yanakuwa yamechangamka pale, bibi anapata wajukuu wa kutosha kabisa pale Itezi Mbeya City, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.